Nzuri kwanza kuliko timu yoyote ambayo inakwenda kwenye haya mashindano huku Unguja, na kikubwa ni kwamba tumejaribu kuinvest na kujaribu kunufaika na akademi yetu, kwa sababu this time around tumeongeza namba kutoka wachezaji wanne msimu uliopita kutoka academy tumeongeza wachezaji watatu msimu huu. Maana yake tunaenda na vijana wa under 27 pamoja na wachezaji 18 kutoka senior team. Kwa hiyo kwa ambao wanajua hesabu za football kwamba kikosi kinakuwa na angalau wachezaji 25, ukiangalia wachezaji 18 unajua kwamba ni namba gani inakuwa imetawala. Obvious tuna wachezaji wengi wa first 11 na wote wamekuwa wakipata rotation, wanacheza kwenye mzunguko. Kwa nini? Kwa sababu mwalimu wetu anatamani timu endelee kubaki na rhythm ile ile ambayo tumeendelea kuwa nayo kwenye ligi kuu. Tukirejea wakati ligi inarejea, tunarudi kwenye utamu ule ule, hatutaki kuwakatisha mashabiki wetu. Watu wataendelea kuenjoy na mtuombee wanaotukwepa kwepa tukutane nao.
Muda mrefu umepita hamjaenda Mapinduzi mkiwa vinara wa ligi kuu. Raundi hii mnaenda kwenye mashindano ya Mapinduzi mkiwa vinara wa ligi kuu. Nini ambacho mashabiki wenu wanapaswa kutarajia?
Kwanza kuna watu hawaamini. Unajua nilisema tangu mwanzo kwamba ukishinda mechi zako ukawa na uhakika na michezo uliokuwa nayo mkononi ya ushindi ni bora zaidi kuliko ile michezo ambayo wewe haujaicheza. Kwa hiyo kwetu sisi ni jambo la kujivunia, lakini ni jambo ambalo lina boost huku tunakoenda kwenye Kombe la Mapinduzi, na tunajua kwamba linamaanisha kitu, litatufanya tuende na sisi sasa tukakamiwe. Wakati watu wanasema kwamba Azam FC ni wakamiaji, tunaenda kukamiwa sisi huku. Kwa nini? Kwa quality ambayo tumetoka nayo huku na kwa namba ambayo tumeiacha kwenye msimamo in general. So ni kitu ambacho kinatufanya tuchukue tahadhari zaidi, kinatufanya tuwe makini zaidi, twende kwenye ushindani zaidi, lakini mwisho wa siku tutajua kwamba hatima yenyewe inaamua nini. Lakini ukweli ambao haupingiki na haufichiki ni kwamba Kombe la Mapinduzi safari hii tumelidhamiria na tunalitaka kweli.
Tutegemee surprise ya usajili labda?
Nilijua vipigo kwa sababu unajua kwenye Kombe la Mapinduzi ndio michuano pekee ambayo hatujashusha vipigo vizito vizito kama tunavyoshusha kwenye ligi kuu. Kwa hiyo tunapeleka surprise ya vipigo vizito vizito huku kwenye Kombe la Mapinduzi. Tunataka tudumishe muungano, tusipendelee. Kama tunavogawa dozi bara, basi tukagawe dozi na pwani, haijalishi hiyo timu inatoka wapi, as long as iko pwani Unguja, tunaishughulikia nyingi pale pale.
Sawa, mchezo wa kwanza ni dhidi ya Chipukizi Disemba 30. Vipi mnajipanga kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri?
Good game. Kwangu mimi kwanza ni shabiki wa soka la Unguja. Mimi ni shabiki kwa sababu najua wana wachezaji wengi wadogo wadogo na ni pure talents, na hakuna aliyekuwa anajua kwamba Mlandege pengine msimu uliopita kwa kukutanisha Giants ambao walikuwa kule angetwaa ubingwa wa Mapinduzi, lakini iliwezekana. Kwa hiyo Chipukizi kama ambavyo wanazungumzwa, wana wachezaji wengi wazuri wadogo wadogo, obvious watapambana kuhakikisha kwamba wanakuwa na hesabu ambazo zinaeleweka kwenda kwenye raundi zinazofuata. Lakini hiyo pia inaamsha taa nyekundu kwetu kwamba kuna mambo ambayo tunapaswa kuyafanya kuprove kwamba sisi ni timu kubwa na ni miongoni mwa title contenders kama ambavyo tunatajwa kwenda kwenye hii michuano. So si hatuhofii, tutacheza mchezo wetu, tutawapa game nzuri. I hope na wao watatugea mechi nzuri, mwenye timu bora ashinde.
Sawa, leo kutakuwa kuna mchezo wa kufungua uwanja wa Amani Kilimanjaro Stars wakutana na Zanzibar Heroes. Bila shaka Faisal yupo huko, ndio maana hapa hajaonekana. Tutakwenda kutizama mtanange huo.
Wananichanganya.
Wanakuvuruga kwa ajili ya Fei, eh?
Wananichanganya sana. Yeah, again mimi nimesema kwamba mimi ni shabiki wa soka la Unguja. Kwa hiyo Zanzibar Heroes ni timu yangu, Kilimanjaro Stars ni timu yangu. Sina sababu ya kujigawa na upande. Mimi kitakachonifanya niende uwanjani ni kwenda kuangalia kwamba bolu inapigwa vipi, kwa sababu zinapokutana hizi timu ni sawa na mchezo wenye hadhi ya Azam na Simba, Azam na Yanga kwa ngazi ya klabu huku bara. Kwa hiyo tukienda kule kwenda kuangalia leo, najua tu haitakuwa shughuli nyepesi. Jamal Abbas anasema kweli nyinyi ndugu, lakini patazungumzwa sana. Na hakika pana mazungumzo marefu ambayo hayafai kuhadithia. Ni kwenda tu kwenye uwanja wa Amani, na uwanja wenyewe ni mpya, unaruhusu pitch, inaruhusu ball kutembea, atmosphere ni nzuri ya uwanja. Tukaangalie, tuwashangilie wote wa kwetu. Tunaandaa timu za kwenda AFCON.
Hashimu atafika hadi Pasaka.
Yeah. Ayo walisema afiki. Dabo anatuma salamu za heri ya Christmas iliyopita na mwaka mpya unaokuja. Lakini pia Dabo anasema kwamba Pasaka atajitahidi ahakikisha anasindikiza nyumba zinazoenda kuchinjwa, na Ramadhani atakuwepo, Eid el-Fitr inshallah tutakula wote hapa. Kifupi ni kwamba Dabo yupo sana sambamba na benchi lake la ufundi. Hao watu hawaumwi hata kucha, hatuna tatizo nao, tunafurahia bolu linalotembea. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, tukumbushane mara ya mwisho vimetembea vipigo vizito vizito, huku watu wanapelekewa moto, vipigo vizito vizito.
Hatukumbuki, lakini tumeiona currently Azam FC ambayo imekuwa chini ya Bruno Ferry na Dabo imekuwa ni Azam FC aina yake. Kwa hiyo Dabo yupo sana na hana mpango wa kung'oka leo wala kesho. Tunaye, tuna imani naye, tunatamba naye.
Atafika Pasaka?
Ana miaka mingine mitatu ya kutosha kutaongeza.
Na ule mpasuko wa usajili uko pale pale.
Mpasuko wa usajili. Timu yetu kwa maelekezo ya tajiri ni kwamba timu yetu itarekebishwa maeneo madogo madogo sana ambayo bado management inajaribu kukubaliana kwamba ni wapi, kutokana na ripoti ambayo ameipeleka mwalimu, ni wapi wanatakiwa kwenda ili kwenda ku accomplish hiyo. Kwa hiyo tunasubiri kuona mwalimu na management wanakubaliana nini na ni nani na nani watakuja pengine kuiboresha timu yetu, kwa sababu kama mnavyoiona overall timu yetu iko sawa, inacheza vizuri, inatugea mashabiki wake kitu tunachotaka, inatugea viongozi vitu ambavyo tunataka. Sasa panapowasha usipakune, utakuja kuchunika hapo.
Tunasikia Reliants Lusajo tayari ameshamwaga wino kwenu.
Reliants Lusajo sio taarifa ambayo mimi naweza kuihakiki.
Lusajo kutoka Namungo.
I cannot confirm that. Ni rumors tu.
Sema wale wanaosema kwamba Fei anauzwa.
Hashim, kama kuna
Tunawakaribisha mezani kuzungumza katika matatizo ambayo hatuna, katika magonjwa ambayo tulipona muda mrefu sana, ni kuwakatalia wachezaji wetu sisi kuondoka. Wao wanatakiwa na timu kubwa, daraja la kati au timu ndogo. Wapo watu walishawahi kufanya attempt ya kujaribu kutaka wachezaji kwetu, wakaja tukakaa mezani, haikukuwa na kona kona. Wakaambiwa buyout clause hii hapa, mkitaka mazungumzo ni haya hapa. Wakajizungusha zungusha mpaka muda ukaisha, wakaondoka, hatukuwaona tena. Kwa hiyo kama ambavyo sio Feisal tu, Kipre Junior ukimtaka, ukamtaka Foba, ukamtaka Lusajo, ukamtaka sijui Sidibe Akaminko, ukamtaka Diao, mchezaji yoyote ambaye unamtaka Azam FC, hata Prince Dube, ukataka hata kocha Dube, kocha nani Dabo, tunakupa, njoo mezani tuzungumze in a proper way. Hizi vingine ambavyo vinazungumzwa huko nje ni rumors tu za hapa na pale ambazo watu wanajaribu kutengeneza. Unajua, unajitekenya mwenyewe, huwezi kucheka. Watu wanajaribu kuwafurahisha mashabiki wao, afu mwisho wa siku wachezaji wako hapa. Hao wachezaji wote ambao wanatajwa kwamba wanaenda klabu zingine ni wachezaji ambao wana mikataba ya muda mrefu na timu yetu. Ingelikuwa wamesalia na kiasi kidogo cha kuhudumu kwenye timu, tungesema labda pengine hao wachezaji kuna namna wameanza mazungumzo wao binafsi, lakini as a team hatujapokea formal request yoyote na hatujaona mtu yoyote ambaye amekuja kwenye klabu yetu kujaribu kufanya mazungumzo, na hatutaki kuwaogopesha. Wanauzwa ila hawatawaweza.
Hashim,
Ndio umebeba mabegi yote haya.
Mimi si mwandamizi
Unaenda kuhamia huko.
au nikupokee na lako?
Langu kubwa sana.
Twende wote, twende wote.
Tuko safari moja.
Utakaa na mimi.
Naona mnahusishwa na golikipa wa Tabora Mnigeria katika muda ambao magolikipa wenu wawili Ali Ahamada na Idrisu wana majeraha. Goli sasa hivi limebaki chini ya Foba. Hizi taarifa za golikipa Mnigeria zipoje?
Golikipa Mnigeria Nobo, mimi namheshimu kwa uwezo wake na naheshimu watu ambao wanamsimamia, lakini nafikiri kuna watu huwa wanatumika kama madalali kujaribu kutengeneza, labda pengine kuna timu wanataka kumpeleka, kwa hiyo inatumiwa Azam FC kama chambo ili apande bei huku au iwe dili ya kukamilika haraka, au anahusishwa na sisi kuonekana kwamba labda ni mtu ambaye tunaweza tukamtumia.
Wa Tabora. Lakini katika muda ambao magolikipa wenu wawili wana majeraha.
Kwa yes, katika muda huo mimi hapa nakwambia hii ni taarifa rasmi. Hatujafanya mawasiliano yoyote na golikipa wa Tabora Nobo na wala hatuna mpango huo.
Unaambia nini mashabiki wa Azam FC?
Zanzibar njema, atakaye na aje tu tukacheze boli huko.